Mimi nigombea mwenyekiti, Mbowe akakataa.
Ehe.
Lakini Lissu akagundua kumbe ni mchongo unaenda kutokea kwake, mchongo unaenda kutengenezwa, wamuondoe hata kwenye umakamu mwenyekiti.
Ndio.
Na ndio maana wakamletea Wenje. Amesema leo.
Amesema yeye yote ameyazungumza eh.
Amesema. Kwa hiyo mimi ninachosema, suluhisho pekee ambalo limebaki kwa Freeman Aikaeli Mbowe ni kumuondoa Lissu. Wakishindwa kumuondoa kwenye ballot box, Mbowe Lissu anampiga. Lakini vile vile mimi ninachosema na hawa watu wa mitandao ya kijamii waelewe kwamba sisi CCM hatuhofii kitu chochote.
Anamaliza mapema tu, mapema tu, mapema tu.
Yaani ashinde Lissu na Heche wake waje. CCM ilishawahi kupambana na Agostino Lwatonga Mrema. Hivi wewe ana nguvu Lwatonga Mrema.
Kipindi hicho ana nguvu. Wengi vijana,
Amepiga kelele, amemaliza na makelele yake.
changamoto kubwa, vijana wengi ambao wanaishabikia Chadema, vijana wengi ambao wanamshabikia Tundu Lissu ni vijana ambao wameanza siasa mwaka 2016, 17.
Juzi wamezaliwa juzi.
Kwa ukiwaambia ishu ya Mrema unawachanganya.
Vijana wa miaka 2000 wanahitaji 2000 Generation Z.
Hao ni 2000 Generation Z yote.
Ndio maana anasema hivi CCM hii haina shida, sawa, haina shida.
Ushanifahamu? Haina haja kusogea mbele, hapo hapo. Hapo hapo tu
Mimi nimeshazoea haya maji sasa hivi. CCM ni lidude likubwa ambalo bara la Afrika hii bara ukanda huu wa Afrika na dunia inajua Chama cha Mapinduzi kilivyo strong, na ndio maana wanakuja kujifunza hapa namna wanakuja kujifunza demokrasia na siasa za nchi hii.
Ndio chama ni sahihi. Mpaka China niliona. Niliona hadi China.
Sasa leo unaniambia kuhusu Tundu Antipas Lissu huyu mpige kelele tu. Sisi tulikutana na Agostino Lwatonga Mrema, unakumbuka enzi za Maalim Seif?
Miaka hiyo nakumbuka vizuri sana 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 sana.
Walikuwepo wanasiasa wakongwe, lakini mwisho wa siku CCM imevuka salama na imeendelea kupita na ikiwa na amani na maisha yameendelea.
Na imepita ikiwa na amani.
Kwa hiyo ndio maana anasema kwamba mitikisiko CCM imezoea, na ndio maana hata pale Dodoma CCM alishawahi kukutana na mtikisiko wa mgombea mzee wetu baba yetu Edward Ngoyai Lowassa, bado alivuka.
Ni sahihi. Lowassa
Sasa leo hii mchongo wa Lissu waingie yoyote, pawa kubwa mno, lakini tulivuka salama.
Na ukiangalia Lowassa alikuwa na power kubwa mno.
Sasa leo wale wa mitandao wanaodanganyana eti oh, sijui watu wengi nimeona sasa hivi nilikuwa nasoma pale eti oh, CCM sasa wameanza kuisoma katiba ya Chadema ili wajue namna gani ya kumuona. Amna, nyie endeleeni, tafuteni kumuondoa Lissu.
Namna gani ya kumuondoa?
Naomba naambieni hivi, mtafuteni mgombea wenu ambaye mnamuona anafaa kati ya Lissu na Mbowe na Wenje na nani, ashinde siku hiyo.
Wameweza kujihofia.
Mkimaliza, sisi CCM tuko tayari kwa ajili ya kukabiliana na wasanii. Ndio maana nasema kwamba hili chatu limeshakuwa likubwa na leo linamng'ata Freeman Aikaeli Mbowe, ndugu yangu.
Ambao amelifuga yeye mwenyewe.
Amelifuga mwenyewe, amekaa nalo mwenyewe na leo lina msabotage. Kwa hiyo mimi nasema hii ni kitu kizuri sana. Tusubiri ukumbini siku hiyo.
Tena
Nikuwa mfano mmoja. Unajua zamani wakina mzee Kaburu, Amani ya Waradi Kaburu, mzee Arifi, wale walikuwa ni kama timu, tuseme timu ya wapi, tuseme tuchukulie mji gani labda?
Tuzungumze timu ya Kigamboni FC labda.
Mbagala. Mbagala au Kigamboni FC. Timu ambayo iko daraja lolote, hata iko champion, ndio ilikuwa inacheza na Mbowe.
Haiko.
Yaani
Ambaye Mbowe ana level ya Simba au level ya Yanga.
Mbowe ni Simba na Yanga, hapo anacheza na Kigamboni FC. Sasa baadaye kidogo tumeenda ndio kidogo Mbowe akakutana na Mtibwa FC ambaye ni Zito.
Zito Kabwe kidogo.
Akajaribu jaribu naye ikashindikana. Sasa leo Mbowe tumchukulie yeye ni Simba, Lissu ni Yanga.
Kitikisika kidogo.
Yaani Yanga na Simba wanakutana uwanjani tarehe 21. Hivi unategemea nini?
Hapo.
Kwa hiyo ndio maana mimi nasema suluhu ambayo unaisema wewe ni sahihi kabisa.
Hapo. Kumngoa Tundu Lissu kwa kimabavu.
Kumng'oa tu, kama hawataki kumng'oa tarehe 21 Tundu Antipas Lissu ni mwenyekiti wa Chadema, Heche ni makamu mwenyekiti, twende tukapambane nao.
Ni mwenyekiti wa chama kabisa.
Lakini hivi hivi wasubiri.
Hawawezi.
Lakini mimi nasema acha maisha yaendelee, kwa sababu hata hawa jamaa walitunyanyasa sana wakina Mbowe. Walikuwa muda mwingi wanatuvuruga tu.